Mfano mdogo sana mtu wa sunflower. Tanzania sasa hivi ina import almost 66% ya sunflower oil. Kwa hiyo wewe unachokifanya wewe una address the market gap, but on top of that ile market ambayo unaiserve wewe is big, kwamba hata kama wewe ukizalisha na ukiongeza expansion yako ya production ya sunflower, bado kutakuwa kuna gap sokoni ambao litahitaji bado more and more and more sunflower oil. Sawa eh? Kitu kingine ambacho ni very important ni team. Team kwa maana ya staff members. Una watu wa aina gani ili kusaidia biashara yako kugrow? Tunajua majority of small businesses ni tunaziita ni founder, owner, CEO businesses. Wewe ndio founder, wewe ndio majority shareholder na wewe ndio you're running the show. Sawa eh? Which is okay. You know, nothing wrong with that. Lakini unapotaka kwenda ku raise pesa, kukutana na investors, you must have identified the type of team you want to build. People want to trust the company beyond you. Unaweza ukaumwa, you can die or you won't die. So when you die, what happens to my money? Umeelewa? Kwa lazima kuwa kuna watu ambao they can run the business. Lakini on top of that, kuna kitu tunaita complementarity of skills. Wewe unaweza kuwa uko you are very good kwenye kile kitu unachokifanya. You are very good. Lakini probably you're not very good kwenye marketing. You're not very good in finances. Kwa hiyo lazima uwe una team ya watu ambao mnajicomplement kwamba huyu ni mzuri kwenye marketing, huyu mzuri wa distribution, huyu mzuri wa finance na vitu vingine kama hivyo. So tunapoongelea team is a combination ya watu ambao wana skills zinazojicomplement. Wakati mwingine unakuta kampuni 10 people wote engineers. Umeelewa? 10 people wote wana the same background. Ile team is not as strong kwa sababu haina diversity. Kitu kingine ni scalability, niliongea pale mwanzo. How quickly can you scale this business? Kutoka kwenye level iliyopo sasa hivi, if someone gives you 1.2 billion, kuna two markets, una say labda maduka 100 you are selling kama B2B channel zako. If I give you that money, how quickly can you move from 100 shops to 200 shops? How quickly can you move from two regions ambazo una supply wewe to 10 regions? How quickly can you scale that business? Na kama nilisema pale mwanzo, scalability sio maana ya kuwa na many shops, sio maana tu ya kuwa na big turnover. Scalability maana yake unatakiwa kila revenue inapoongezeka ufike to a point where kila revenue inapoongezeka haiongezeki na cost. Yani every single unit of revenue as it increases, it does not increase the cost per unit ya hiyo sale ambayo umeongeza. That's very important. Otherwise utakuwa tu una a lot of sales lakini pia una a lot of cost. Kwa unakuwa almost in the same position. Kitu kingine ni ambacho nimetaja pale mwanzo kwenye solution ni USP, unique selling proposition. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe different from the rest in the market? Kama hata ukija kwa mtu kapitch, kwa sababu mtu anakuambia okay fine, mimi nimeenda pale nikiingia pale Shoppers, I can go now to the Shoppers Plaza pale kwenye shelf and I can take a quick photo and see probably 10 brands ya peanut butters, 10 brands of sunflower oil, 10 brands of coffee. Why should I pick yours? Umeelewa? Kitu gani ambacho wewe kinafanya u stand out that will make me pick your company? Sawa. Lakini kitu kingine is your revenue model. How are you making money? So this is simple. How are you making money? Lakini pia kama biashara yako ina uwezo wa kubranch out additional sources of revenue. Kwa hiyo leo hii unatengeneza peanut butter, lakini you have chances ya kutengeneza labda unga ambao unatokana na hiyo groundnuts. Kama if you're using groundnuts, you can make labda sijui baby foods and all such things. So hivyo ni vitu ambavyo vinaangaliwa kwenye revenue. Issue nyingine ya msingi is competition. You should and you must know your competition. Lazima ujue mimi who is my competitor in the market, kwa sababu sio kwamba kila mtu ambaye does the same business that you do is your competitor. This is one thing you should know. There's a primary or direct competitor na kuna secondary au indirect competitor. Interest ni yule primary au direct competitor, mtu ambaye does exactly what you do, produces the same amount, is almost the same size as you and almost serves the same market as you do. Huyo ndio your primary competitor. Kwa hiyo kama wewe unauza sunflower oil, Mount Meru is not your Meru inaitwa nani? Mount Meru. Mount Meru, sorry, is not your competitor. Umeelewa? Kwa sababu the scale, the market anayefanya yeye is different from where you are. Lakini wewe probably this is your competitor. Kwa sababu unafanya 10, unafanya 7 almost.
So you're almost in the same category. So lazima umjue competitor wako, strength zake ni nini na weaknesses zake ni nini, ili wewe upite mle kwenye weaknesses zake. Umeelewa? Kwa hiyo if you're selling say, najua market ambayo iko very concentrated ni maize flour, unga wa mahindi. Kwa kuna all types of, kwa sababu hizo milling ukienda mpaka vijijini watu kule wanasaga, sio mahindi. So you must find a way ya kustand out, ya kuwajua wale ukasema, okay, mimi bana, hao wote wanafanya, but all these people have X and X and X weaknesses, and mimi that's how I build my competitive advantage. Ukiwa na hivyo vitu, that's when the investor will move to the next stage of your company. Huna kwenye hivyo, and then you are at the door. The investor will tell you, go work on these things. Nimeeleweka? Ndio maana nimesema kwamba you need to plan to raise money. You need to plan. Lazima ufanyie kazi hivi vitu. You need to sit down with your team.